Nakupiga msichana. Nakupiga.
Ah, hebu niache.
Si eti tuzoeana hapo, unasikia? Si eti tuzoeana hapo, unasikia?
Ah,
Mofaa acha kupiga mtoto wa wenyewe.
Tangu mimi wana kudate.
Mofaa acha kupiga mtoto wa wenyewe.
Mimi wana kudate wewe.
Mofaa acha kupiga mtoto wa wenyewe.
Bitch. Mimi wana kudate. Mjinga, usiniguze
Mofaa.
ah, nipige.
nitakupiga kofi. Na kitu unacheka na ndio umemleta hapa.
Wewe unapenda tu kupiga.
Ah, ni gani kwa na yeye hapa?
Wewe.
Sasa unaona vitu unaleta wewe.
Usiniletee hata wewe.
Sasa mko na shida gani hapa?
Unanirushia maji kama nani?
Guys, hi guys.
Hi guys.
I think mnakumbuka hii mtu fupi. Huyu mtu siku hizi ako na mimba. So, nimetoka maeneo ya fulani nikakutana na yeye hapa.
Si mimba ni kukula vizuri.
Mnaona ni mausiku usiku. Na tumepatana na yeye akitoka mahali, so akaniambia kitu acha nikupitie, tupige story kidogo hivi na tuishie. But guess what? Eh? See, you know when a YouTuber meets another YouTuber, they must do something, isn't it?
Yes.
So we are here, we want to do something at this night. Mkiona huko ni usiku, then kuna manyunyu. Ukiangalia vizuri utaona tu manyunyu tunaanguka. Umeona manyunyu? So we want to do something called what? Yani kuna kitu tume.
Prank.
Yeah. Hapa hivi mkikumbuka huyu demu vizuri, mkimwangalia, mumai muona kwa channel yangu. Na sijai waambia, sasa leo nataka niwaambie ukweli.
Lakini usichome.
Sichomi, nataka tu kuambia ukweli. Do you remember the story of amjai jua Mofa mmoja, nikijuananga na Mofa ni mai msanitize.
Aha. Ha?
Ni uongo ama ni ukweli?
Ukweli.
Mofa alikuanga anauma hii kitu. Sasa wakati Mofa alikuanga ameenda majuu, kuna wakati Mofa alikuanga sijui ameenda. Ilikuanga
Ni ile story ya alikuwa ameenda majuu, akakuja tukakaa pamoja, tukaachana, hakuwa anataka kuniacha. Hivyo vitu kama hizo.
Mofa, wacha nawekea ka video hapa muone. Nawekea ka
Sinanga hiyo tabia.
Si ucheat. Si nimeshakupea ruhusa.
Sinanga hiyo tabia. Na pesa sasa ni cheat after umetumia pesa zangu vibaya wewe.
Nimekupea ruhusa. Ah.
Suka, hii miguu yako kwani miguu ni ya kutembea ama ni ya
Bro,
Mimi niko na pesa yako. Kuna pesa yako ulinipea?
nipe pesa zangu. Hiyo biashara unafanya ni yako.
Ulinipea lini pesa?
Hiyo biashara unafanya ni yako.
Bro, msipigane. Bro, hapo nataka sitaki muende kwa polisi tena huko.
Walai. Ui.
Bro, wacha.
Ha?
Uko na nguvu.
Eh, niko na nguvu.
Masi waachana kuna nguvu.
Niko na nguvu. Si wewe umenianzia.
Sasa hii cheki uone nani? Bro, niambie unaitwa nani?
Uko na
Eh.
Usipigane ndugu yangu kabisa.
Hebu niache mimi niende.
Bro, usipigane.
Niache mimi niende.
Bro, ni vizuri kuongea.
Niache mimi niende.
Bro, video.
Ah.
Mofa alipikananga na udem nikasort story yao, wakafuatana fuatana wakaenda hadi kwa chief. Sijui kama hiyo story hata sijui muli watch, kama hamjaijua ni Mofa, endeni pale mkonifahamu ni Mofa. Sasa wakati nilitoka niliacha Mofa kwa nyumba. Mimi nakaa kwa hii plot huko juu. Unaona hiyo plot? Sijui nitaishika aje. Mimi nakaanga huko, sio hiyo. Mimi nakaanga huko juu. Unaona huko juu hiyo dirisha imefunguliwa.
Iko karibu na taa.
Kama unaona dirisha imefunguliwa hapo juu, hamwezi jua plot hata mnanikujia. Nakaanga hiyo plot. Sasa nataka tuingie ndani ya hii plot. We want to do something called.
Tunaenda kuprank Mofa.
Tunataka huyu demu nasikia sijui ati ako na mimba ama ni nini iko hapa.
Tunaenda kumprank, tumdanganye ananikulanga. Na wakati ananikulanga nilipata ball. Na hiyo ball ni kama ajui.
Ajui, si ndio?
Eh, ajui.
Lakini ukweli mnakulananga, unajua?
Ah, tukulanangi, si tuliachananga na Mofa, ni prank tu.
Ni prank tu.
Eh, tuende tumprank niko na mimba na ni yake.
Nani yako, nani yake. So tunaingia hapa ndani tunaenda kuletea Mofa shida juu.
Unaona tumbo inakaa tumbo, ona.
Najua Mofa akimuona kwanza atashtuka.
Hebu aonyeshe. Si unaona inakaa mimba? Inakaa mimba, lakini si mimba, hii ni kitambi.
Na wewe unakulanga nini ndio pia tumbo ikae hivyo?
Ni kitambi.
Si uenda hapo uulize watu maswali wa kujibu wajibu.
Chakula. Nakula chakula. Na by the way muende msubscribe kwa channel yangu.
So we want to enter inside here.
Pia.
Mimi nakaa hii plot. Sasa nikunyweko maji kwanza. Nikunyweko maji. Mimi nakaa niliacha Mofa kwa nyumba, sijui kama ako. Napenda kukula, sijui kama ameendea chakula ama ako.
Tutampata.
Sasa hapa hivi naambia Mofa yani, nenda kukasirikia Mofa yani. Tukimpata ni sawa, tuingie, tukimkosa pia ni sawa. This is the plot yenye mimi nakaanga. Nataka tupige hii kitu once and for all, si ndio?
Atashtuka.
Hii ndo plot mimi nakaa. This is the plot, eh. Unaona venye plot inakaa fit. Plot tunaona venye inakaa fit. Venye plot yetu inakaa fit. Sasa hapa mtu hawezi kuja anipate. Ngoja tuende. Tuingie pole pole tukimpata.
Atashtuka.
Ah, lazima, kwani iko nini? Akiwa
Ndio unajua tukulanangi uongo.
Hamkula nangi?
Atashtuka.
Acha tuingie tumpate. Kwani atafanya nini? Utajua nimekaa bila kumfanyia prank.
Eh? Mofa.
Eh, nimekaa bila kumfanyia prank. Sasa hii karibu miezi 3. Sijaifanyia Mofa prank. So I think this
Wenyewe hata mimi bila kuwaona.
gonna kill, eh? This gonna what? Kill. This gonna do the best, eh?
Hizo stairs juu.
Hizo stairs juu. Tumetoka huko chini huko. Naona? Tumetoka huko chini, kasimu kasi yangu, okay? Tumetoka huko chini. Tumekuja, so mimi nakaanga hapa kwa hii floor. Sio kama naweza turn camera, siwezi turn. Lakini nakaanga kwa hii floor. This is my house. Msiangalie dirisha. Hapo ni kitchen, but this is my house. You see? Sijui kama Mofaa ako. Mofaa anaweza kuwa. Sijui kama ako. Hapa ndo mimi nakaa. Sijui kama ako. Mofaa. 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 Hayuko. Hayuko. Toa viatu. Nataka kuingia kwangu na viatu. Mofaa hayuko. I think this is my house. Na imechafuka leo. Guy, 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 guy. Nyumba yako haijatengenezwa. You see. Unaona? Mofaa hayuko. Sijajua ameenda. Unajua hawezi ingia kwa bed yangu.
Acha nitoe kibeti.
Natoa kibeti.
Nitoe kibeti niweke wapi?
Kibeti. Weka tu nayo. So wewe ni mgeni tu, kutu umekaa nayo tu. Usitoe. So this is my house. Let me turn the camera. To turn camera alafu nifiche. Nifiche kamera. Asijue tunamfanyia ile kitu. So let me turn the camera. Hapo unaonekana. Sasa nimekuwa na set camera.
Hapa sasa.
Hebu nione, hebu nikazoom kidogo juu najua Mofaa anapenda kelele. Haya, hapo iko sawa.
Kwa sawa. Anaonekana. Na ameenda wapi?
Hapo unaonekana. Sasa nifunge mlango.
Nitoe bag, si ndio?
Mofaa yuko.
Acha nitoe bag juu nisichokeshe.
Maji yangu iliyoka wapi? Ndio hiyo.
Acha niweke hapa niwajue. Yes, hai. Prank, unaona tumbo yangu? Tumbo yangu inakaa mimba.
Ongea tu kwa sauti. Ongea kwa.
Inakaa mimba, si mimba, ni kitambi.
Ama hapa ni rekodi sauti.
Ah ah.
Si hapa natumia mic kurekodi sauti.
Kurekodi sauti. Eh, tumia mic.
Niweke simu nyingine ya sauti.
Eh, simu nyingine. Eh, inakaa kitambi, si unaona? Unaona? Mtu anaweza prankika vizuri, ataingia box. Lakini mimba si yake wasee, sina mimba. Ni kumprank.
Haya. Wacha nitengeneza hapa. Haya. Kaa chini tumngoje.
Kwanza nakaa hivi kidogo.
Yaani furisha tumbo hivi yani.
Wewe nimefurisha yangu yote.
Unaona hivi? Vina tumbo.
Nimeweka yangu yote.
Anakuja, anakuja.
What's up?
Anakuja, anakuja. Mofaa. Umekuwa wapi?
Nimekuwa saizi za kama.
Huyu unamkumbuka wewe?
Unaanza kufanya vitu tu. Yaani unafanya vitu gani sasa?
Sasa mimi nafanya kitu gani? Yaani mtu wake akikutembelea Mofaa anasema tunafanya vitu gani?
Ndio inabidi ujue mimi ni manager wako. Ukifanya vitu vingine unajua kuna vitu inabidi
Naelewa Mofaa.
Unaona nini Mofaa? Nini
Naelewa.
Mi leo nimeamua nikuje huku tuamue mbichi na mbifu. Hii ni nini uliniweka? Si ni mimba yako?
Tumia akili.
Kitu imagine, kitu hebu kuja.
Wewe tumia akili vitu unaongea.
Unaona wakati tuliachana na huyu? Alinikombolea kanyumba baadaye tukasikizana.
Mimi.
Ameniweka mimba. Ashakwambia niko na
Ah ah, mimi.
Ngoja, ngoja.
mimba yake?
Ona.
Ashakwambia niko na mimba yake?
Ati Mofaa alifanyaje?
Mimi nikakuchukulia nyumba na mimi mwenyewe sina nyumba.
Aliniweka mimba akanikombolea kanyumba. Eh, alinikombolea kanyumba.
Ah, mimi nikuchukulia nyumba na mimi mwenyewe sina nyumba.
Akaniambia tucheze chini ya maji tujue watu wameshajua. Sasa Kito, mimi nimeamua leo.
Kitu kicheke pia tujichekeshe
Si tunasema kwa ubaya. Ah, ngoja.
Kito, mimi nimeamua leo juu aliniambia tucheze chini ya maji nikuje.
Sasa vitu gani hizo na ukifanya vitu jiulize ni vitu gani
Ngoja nikuulize.
Nimeamua nikuje ni
unafanya.
Ah ah, Mofaa.
Hii ni kuaibisha kampuni.
clean the hair.
Sikiza, Mofaa.
Sasa heshima gani analeta hapa?
Si utulie Mofaa, mimi niulize swali.
Hii mimba ni yako Mofaa.
Nikuulize.
Na leo nimekuja to clean the hair.
Ngoja. Mofaa alikuchukulia nyumba.
Eh, kanyumba.
Wapi?
Githurai 45.
Githurai. Mofaa, nataka uniambie. Si story ya mazitu tulisort.
Kito, kuna vitu zingine.
Ah ah, Mofaa, na story ya Mercy tulisort.
Tulisort, lakini baadaye akakuja akaniambia tucheze chini ya Juu tushaharibu jina.
Mcheze chini ya maji. sasa Mcheze chini ya maji mkikulana, si ndio?
Sasa Kito mimi ni tukikulana. So Kito, mimi nimekaa hivi nikaona ni mimi nitaenda hasara.
Sawa, wacha nifunge.
Juu hii mimba ni ya Hii mimba ni yake.
Ni yake, si ndio?
Na nataka watu wajue hii mimba ni yake na yeye alee.
Wacha nifunge.
Juu anasema tucheze chini ya maji.
Wacha nifunge mlango. Wacha nifunge mlango.
Fanya hivi, tumia akili. Sawa?
Nitumie akili gani?
Tumia akili.
Mofaa.
Tunakutumia akili.
Hapa leo.
Ulisema tucheze chini ya maji. Tena unaanza kuruka.
Mofaa, nikuulize. Mofaa.
Leo nimesema wacha nikuje, hata Kito
Sikiza Mofaa.
Wacha kuniongelesha.
ajue na watu wajue.
Mofaa. Sikiza, Mofaa, si uliniambia uongeange na Mercy? Eh?
Kito ajue, imagine yeye anajuanga kusanitize watu.
Juzi sikiza, juzi Mofaa amenipigia story hapa. Ati ukijua umepea demu mimba, sikiza venye alisema. Ati midomo inakaukanga. Ah! Mimi nikajua aje midomo inakauka aje ukitaka kujua umepea demu mimba. Kumbe Mofaa, midomo yako ilikauka wakati ulipea huyu mimba, si ndio?
Alinipea sasa hii mimba, Kito, venye tunaongea hivi. Iko na 6 months.
Hii ni ya 6 months.
6 months.
Ya nani yangu?
Unaona hiyo wakati tulimaliza 2 months, akaanza kunitafuta akaniambia tucheze chini ya After tumecheza chini ya maji nikapata mimba.
Chini ya maji.
Akaniambia tuendelee tu kucheza chini ya maji, hatasimamisha kunisupport.
Oh, anakusupport.
Aliniambia, alikuwa ananisupport.
Mimi ama nani? Mimi.
Sasa leo nikaamua Kito nikuje huku nikuelezee hiyo story.
Mimi ama nani?
Nikaamua nikuje nikuelezee hiyo story.
Kito, sio nasema kwa ubaya.
Si unaona?
Kuna vitu nafanya hazinifurahishi.
Si unaona Kito?
Mimi nimefanya nini, Mofaa?
Watu wakishaona mtu na ujinga sana.
Kito, hata wewe ukipata mimba, alafu mtu akwambie mcheze chini ya maji.
Ah ah, nyinyi.
Kwani unacheza chini ya maji?
Huyu demu ananiboa, Kito, demu ashainiboa, ungejua kwa huyu aliniharibia maisha.
Ah, Mofaa.
Huyu mjinga.
Mofaa, huyu demu hamjai kuwa na yeye tena.
Ah, demu gani nilikuwa na yeye hapa?
Wewe.
Sasa unaona vitu unaleta wewe.
Usiniletee hata wewe.
Sasa mko na shida gani hapa?
Unirushia maji kama nani?
Mofaa, unataka kuruka mimba? Ah, Mofaa.
Anaruka mimba na atalea. Lazima watu wajue.
Mimba yenyewe ni ya blue.
Sio unajifanya content creator.
Mofaa, Mofaa, sasa
Unajifanya content creator ati nyinyi ndio mnasanitize watu.
Mofaa, sasa Mofaa, sasa kwenye tumefikia, you are my friend, you are my brother.
Unasanitize watu nini? Alafu ananirusha na maji.
And at the same time tunafanya kazi na wewe. Mofaa, nataka tujue hii mimba ni yako ama sio yako. Na kama sio yako, mbona unamwagilia maji?
Eh, mbona ananimwagilia maji?
Sasa Kito nikuulize.
Mbona inakuuma?
Mbona unamwagilia maji kama sio yako?
Uliniambia tucheze chini ya maji.
Hadi mimi sikumbuki lini kudate ni si hata mimi sikumbuki
Mbona ulikuwa unaniambia tucheze chini ya maji?
Ah ah, kama sio yako, mbona
kudate.
Amenikombolea nyumba Kito.
unamwagilia maji, Mofaa?
Kito, hadi naweza kukuonyesha, amenikombolea nyumba. Amenikombolea nyumba Githurai, eh? Single. Akaniambia tucheze chini ya Chini ya maji.
Ya maji.
Masi-
Hadi mahali tulikuwanga tulihama, akaniambia
Ah, ah,
Kito, napiga msichana vibaya.
tutafute nyumba mbali kidogo.
Napiga msichana hapa vibaya, Kito.
Unaona? Tutafute nini nyumba mbali.
Napiga msichana hapa vibaya na
Unasikiza Kito? Mbali na mahali tulikuwa tunaishi.
Ah, ah, Mofaa, utalea mimba ama ulei? Jibu swali, unalea mimba ama ulei?
Hii mimba lazima alee ama tuende kwa FIDA.
Sasa Kito, ushaniona msichana?
Na kila mtu atajua.
Yaani Mofaa sisi-
Kila mtu atajua.
Ushaniona msichana?
Mimi sijui kwenye mnaendanga.
Kila mtu Kito atajua niko na mimba yake.
Wacha mimi niulize Mofaa maswali.
Ndio aliniambia tucheze chini ya maji.
Mofaa, sisi tuko hapa tuna sanitize watu, tutengeneze watu wakae vizuri, na wewe Mofaa uko hapa, wewe ndio unapeana mimba tena, si ndio?
Alafu tena ananiambia tucheze chini ya maji.
Na unaruka the same, na ukiambiwa unamwagilia mtoto wa wenyewe maji, si ndio?
Mbona
Mofaa?
Usinipigie kelele hapa tafadhali.
unanimwagilia maji?
Nitafanya kitu na utafurahia.
Unanimwagilia maji ya nini?
Ah ah, Mofaa, sema tu kweli. Mbona unamwagilia hiyo maji?
Na hapa tulikuwa tunaongea tu.
Juu makosa ni yako. Ah, makosa ni yako.
Hapa tulikuwa tunaongea tu.
Kito, unaharibu kampuni.
Eh, na hapa hakuna, imagine hakuna mtu mwingine, ni wewe tu nimekuja nikakuelezea.
Mofaa, kuna masiku, sikiza Mofaa.
Vitu za zamani, vitu za zamani mnaleta.
Hii mimba si ya zamani.
Huyu ni mtoto anafaa kuelewa.
Si ni ya 6 months. Si anasema mimba ni ya 6 months.
Hakuna kitu itawekwa chini ya maji yenye uliniambia. Hii lazima watu wajue niko na mimba na iliingia bahati mbaya.
Mimba. Yangu.
Eh, iliingia bahati Akaniambia nisitoe.
Mara ya mwisho mlikulana na yeye lini? Mara ya mwisho mara ya mwisho mlikulana na yeye lini?
Muulize hiyo swali, muulize hiyo swali.
Mara ya mwisho mlikulana na yeye lini?
Miezi 2 imeisha.
Mmekulana na huyu?
Juzi tu eh.
Aya, hata mara ya mwisho mmeonana lini?
Tumeishi kukulana hadi wacha hivyo 7 months ago kutoka mwezi wa saba tumeishi kukulana.
Mofaa, unakulanga hii kitu, si ndio? Mofaa, unakulanga hii kitu na unasema mliachana, si ndio?
Tumeishi kukulana na akaniambia nicheze chini ya maji. Wakati nilipata mimba akaniambia nicheze chini ya maji.
Ah ah, Mofaa,
Akaniambia nicheze chini ya maji.
Mofaa, sisi tunaamka hapa kuleta.
Akaniambia nicheze chini ya maji.
Ah ah, Mofaa.
Chini ya maji Kito. Unaona? Nikamwambia mimi wacha niende nitoe.
Sasa mnachezanga, sasa mnachezanga chini ya maji.
Si ni yeye aliniambia hivyo.
Kama unataka nilete shida kwa kampuni.
Ah ah, Mofaa, waachana na hizo tabia Mofaa unafanya. Mofaa, usipige mtoto wa wenyewe hapa.
Ah ah.
Mofaa, mimi nakuomba tu usipige mtoto wa wenyewe hapa.
Aniwekelee kitu sijui.
Hakuna kitu amekuwekelea Mofaa.
Hii mimba ni yako.
Mofaa, mtu anakubalingi analea mimba yake.
Hii mimba ni yako.
Sasa Mofaa, unashikia nani mshipi?
Hii mimba ni yako.
Unajua Kito
Maji.
Sasa tumekuja kuongea. Tena ni kupigana.
Sasa
Mofaa tunaongea, acha nipanguze hapa. Juu mimi naona hapa hivi sasa.
Tena ni kupigana.
Si kesi yenu last time iliishia kwa chief.
Mimi sina nguvu ya kupigana mimi sasa.
Si kesi yenu iliishia kwa chief.
Sina nguvu ya kupigana.
Mofaa, usipige mwanamke ako na mimba.
Mimi sina nguvu ya kupigana.
Utafungwa bure wewe. Tumeshoot video mingi za watu wanapiga wanawake wako na mimba.
Unajua kitu naweza kuomba tu.
Tumekuja tuongee, si kupigana.
Mofaa, mwanamke hawezi toka tu from nowhere akuja aseme mimba ni yake.
Ukiona venye nakaa sasa inaweza kuwa na deal na mtu kama wewe.
Si kupigana hapa, tunapigana.
Ukiona venye nakaa naweza kuwa na deal na mtu kama
Kwani ulikuwanga unakaa?
Kwani una deal na nani? Kwani mimi niko na nini?
Nitoe hii maji hapa.
Lakini demu ananijibu.
Mimi niko na nini?
Na wewe usijibu kama umekuja kusort kesi yako ya mimba.
Mimi sijibu vibaya. Si anauliza kitu, anauliza demu kama mimi.
Wacha kujibu watu vibaya hapa. Sawa.
Kwani mimi niko na? Niko na.
Aya, sasa haya Mofaa nielezee. Unaruka mimba ama mimba ni yako? Tueleze.
Mimba gani bro?
Si yako na mimba ndio hii.
Mimi huwa sidate.
Hii mimba ni yako. Na ukaniambia tucheze chini ya maji.
Mofaa.
Sasa kucheza chini ya maji, mimi nimeona Kito, acha nikuje nikuelezee. Si wewe huyu ni nini wako?
Eh, huyu ni manager wangu.
Manager wako, nikaona nikuje nikuelezee.
Mofaa, how can a manager of a
Uone tutasaidiana aje. Unaona?
Nikuulize tu swali.
Nione tutasaidiana aje.
Go Nani?
Nikuulize tu swali. Wewe unakumbuka huyu?
Sasa.
Si mimi namkumbuka story yenu nilisoti mambo ya.
Hakuna mwenye
Na tangia siku ushaniona na yeye.
Mimi sijui sijasema nasikia mliagree.
Alisema tucheze chini ya maji. So tutaonana
Tucheze chini ya maji.
Toka kwa kampuni, uache kuharibu kampuni.
utatuona aje na yeye?
Unasikia msichana?
Utatuona aje na yeye na alisema tucheze chini ya maji.
Unasikia msichana? Toka kwa kampuni.
Nitoke kwa kampuni kufanya nini?
Acha kuharibu kampuni.
Mimi nimekuja nielezee Kito.
Ukiona hapa venye tumevaa, venye tumefanya kama wewe.
Mimi sijaelezea mtu mwingine. Nimeelezea tu Kito.
Eh, basi mwelezee na usiseme ni kitu.
Nimeelezea Kito na kama unataka basi tuitoe sasa. Tuipost.
Muipost wapi?
Tuipost kwa channel yako, kila mtu ajue.
Na mimi kama sina Na kama mimi sina story ya Mbona kumbuka ile day
Kila mtu ajue juu sasa tumekuja tuongee vizuri, tumekuja tuongee
Unaona Ndio maana nimekuambia mtu huyu ako na
uliniambianga, uliniambianga.
Tumekuja tuongee vizuri.
plan, ako na plan.
Ha? Hakuna plan niko nayo.
Ati nipost kwa channel yako aniharibie mimi jina.
Mbona unakumbuka ile day uliniambianga ati ukinipata kwa msitu pia unaweza nipost.
Tunapost.
Sasa msipost zote mimi nakupost.
Kunipost aje?
Eh, hapa tunaongea Kito, si ndio? Kama
Hapa tunaongea reality.
Kupiga msichana. Kupiga, sikia kitu za yana hapo unasikia? Sikia kitu za yana hapo unasikia?
Ah, Mofaa acha kupiga mtoto wa wenyewe.
Mimi wana kudate.
Mofaa acha kupiga mtoto wa wenyewe.
Mimi wanakudate wewe.
Mofaa acha kupiga mtoto wa wenyewe.
Mimi wanakudate. Mjinga, usiniguze na kupiga kofi.
Pige.
Na kitu unacheka na ndio umemleta hapa.
Wewe unapenda tu kupigana kwa vitu hakuna.
Ah, unanijibu. Nakujua, unanijua.
Wewe unapenda tu kupigana kwa vitu hakuna.
Toka uende kwenye unatoka.
Kwani unawashangwa na kupigana?
Toka kwa hii nyumba. Nakufinya kofi wewe. Wewe.
Ah, Mofaa acha kupiga mtoto wa wenyewe.
Mimi na wazee Sio mimi.
Ah, wewe nenda huko.
Mmeanza vita zenu.
Mshenzi.
Wewe unapenda tu kupigana, sijui unawashangwa na kupigana.
Sasa Mofaa. Mofaa, hebu nikuulize.
Ah, achana na mimi.
Hiyo sasa ndio tabia yake. Lazima tutaipost. Amenipiga, tunaipost. Kesho.
Tutaipost, tutarekodi na nini na kamera?
Kesho unaiona.
Konda, hebu nikuonyeshe. Sasa utanirekodi na nini?
Unaiona?
Kamera ndio hii.
Unaiona huko. Unaiona huko.
Kamera ndio hii. Utanipost mimi na nini?
Utaiona.
Hakuna mtu anakujua.
Utaiona tu.
Sasa Mofaa kumaanisha hakuna mtu anamjua. Umekuwa ukikula, si ndio?
Kitu achana na mimi, nimekwambia achana na mimi. Sawa.
Sasa Mofaa tumemaliza aje? Unataka kudunga mtoto wenyewe siku. Unataka kumuua ndo sasa kesi ipotelee, si ndio? Eh? Unataka kumuua ndo kesi ipotelee.
Ah, mtu ongea
Mimi nakwambia mimi hata nimechoka. Hata sijui nilikuwa nakuja huku.
Ah, sasa simumalizane.
Huyu anapenda kupigana, ona venye
Mofaa kama Mofaa hizo tabia unafanya si mzuri, mimi nakwambia kama ndugu yangu.
Ona venye ameniumiza.
Angalau unapiga mtoto wenyewe na wewe unakuwa unamkulanga. Mofaa kuna masiku unapotea kama jana Sunday.
Hiyo si tabia nzuri.
Mofaa jana Sunday sijui ulishinda wapi.
Alinikombolea nyumba, bahati mbaya nyumba Githurai 45.
Nyumba gani Kito na mimi naishi hapa? Mimi naishi hapa, nishailala nje.
Mofaa tunakaanga na yeye hapa.
Githurai 45.
Lakini kuna masiku Mofaa pia ukuangi.
Eh, mwambie.
Hizo siku anakuanga amekuja.
Jana ulishinda wapi? Jana ulishinda wapi?
Jana ilikuwa siku gani?
Sunday.
Sasa unaanza mambo gani?
Eh, ulikuwa wapi? Wacha tu aseme. Alikuwa wapi?
Huyu anashindanga kwangu 24/7.
Anakujanga.
Tumia akili.
Eh, unaona ile Unaona ile saa hujamuona
Msichana bado ananikosho ni hapa.
Eh.
anakuanga kwangu.
Mofaa, sema tu ukweli Mofaa unaendanga wapi? Eh,
Naendanga kushoot usiku. Si unajua kwenye
unaendanga kushoot usiku wapi?
Anakuanga kwangu.
Kwenye unaendanga na mimi siendi.
Na hii mimba lazima atalea.
Lakini kitu kusema msichana mtapu msichana anaharibu kampuni.
Kama halei naipost. Mimi siweki chini ya maji.
Sikudanganyi. Huyu msichana anaharibu kampuni Kito.
Kito, si nimekuja tuongee tu vizuri kama
Eh, Mofaa
Huyu msichana, hii kichwa mbaya hii
Tena nini ingine? Nini ingine? Kichwa mbaya ni nani?
Ona macho yanakuja bangi Kito.
Kichwa mbaya ni nani?
Ona hii macho.
Anavuta
Sasa imemtuma kwa Ona macho.
Utajua hujui.
Hii inafukulia.
Sasa mmesort aje ndio?
Hakuna kitu ya kusort kidogo, unamtaka uchukue.
Mnanimwagia maji na wakati mnakulananga mkiwa peke yenu.
Mimi Kito sikuwa nimekuja hapa kupigana.
Jaribu kusema.
Nimekuja kukuelezea wewe, bora umejua. Akikataa, kama hatutaongea vizuri kama watu wazima, tunaipost.
Mofaa. Sasa
Kuipost kwani Kuipost unamaanisha nini ukiniambia?
Tunairekodi na tuipost.
Sasa Mofaa, sikiza.
Tunairekodi na tuipost. Mimi sijakuja hapa kupigana na yeye, Kito.
Akisema kuipost unamaanisha nini?
Mimi sijakuja hapa kupigana na mtu.
Kumaanisha umeruka mimba.
Unaona Kito, mimi sina nguvu. Kito, unaona mimi sina nguvu ya kupigana na mtu.
Usinipige huko picha hapa.
Mimi sitaki kupigana na mtu. Na sitaki madhara.
Usitoe phone unipige picha hapa.
Sitaki madhara.
Mofaa, a real man anakubalingi mimba yake. After amekubali mimba yake, analea mtoto. That is a real man. Sawa Mofaa?
Mimi sitaki kupigana na mtu.
Sawa. Sasa utuambie utalea mimba ya Mercy ama huwezi?
Msichana atoke aende. Mimba gani?
Hii.
Mimi hata simwagangi.
Humwagangi? Ati Mofaa hamwagangi?
Hamwagangi nini? Sitaki kuongea mingi.
Anamwaga.
Kito, Kito, Kito. Wacha tumalize hii maneno. Mimi leo sitaki kuongea mingi.
Wewe ndio.
Sijakuja vita. Unaona? Sijakuja vita. Kitu nimesema, kama hatutaongea vizuri kama watu wazima, juu Mofaa anajifanyanga mtu mtoto, anajifanya mtu mwenye haelewi, unaona? Anajaribu kukataa hii mimba, si ndio? Kama atakataa, tutaona solution.
Mofaa.
Solution tutaiona.
Mofaa, nisikize kile nakwambia.
Juu mimi sijakuja hapa kupigana. Mofaa anapenda kupigana sana.
Mofaa, ukweli.
Mimi sijakuja kupigana.
Hata anapiganga ma client hapa.
Sina nguvu ya kupigana mimi hadi.
So toa hapa mdomo mseme kitu.
Sina.
Na Kito nimekuja nikiwa na moods, nimefurahia. Tupike kitu kama hata ni mashinga ama nini tukule.
Mimi sina.
Hii sijui imetoka wapi.
Mofaa, sasa nikwambie Mimi ndo mimi nataka kuongea.
Kito, nataka kuenda.
Mofaa, make upende usipende, umebehave vibaya. Na mimi kama Kito ndo niko hapa nimesema, Mofaa tunakupost. Na ukita wakalai Mofaa. Mofaa tunakupost.
Wewe unajua wewe huwezi nipost ndugu yangu.
Si mimi ndo nimeamua hiki. Si last time niliwapost.
Ona.
Si niliwapost?
Nimechapa.
Angalia. Si last time niliwapost?
Kupigana mimi.
Si niliwapost?
Mtu amezunguka amezunguka huko hujui hata
Mimi sijakuja hapa Nimezunguka nini?
Mimi nataka kuwapost. Mimi nataka kuwapost nyinyi wote mkiwa wawili kwa sababu hii ni prank. Kwa sababu nawapost kwa sababu hii ni prank.
Lakini hii prank, mtu anaweza umia leo, huyo ameniumiza Kito.
Nilikuwa tunakurekodi. Mofaa, jaribu kuja na hiyo mshipi hapa.
Lakini Mofaa aache hiyo tabia ya kupiga watu wakiprank.
Wewe kamera ndio hiyo pale tunakurekodi.
Ona Kito ameniumiza. Na ni prank.
Mofaa, kuna venye utapiga mtu mbele ya prank. Hebu ambia watu pole kwa kamera ndio hiyo.
Hakuna.
Mofaa, kijaribu kunipiga hiyo mshipi tafadhali.
Mofaa, mtu hapigangi mtu kwa prank.
Kitu kwa ubaya, Kito usijaribu kupost hiyo kitu.
Aki imagine.
Kitu ya kwanza.
Mofaa karibu aniumize, imagine.
Ona, Kitu ya kwanza, huyu mimi tuliachana roho safi.
For sure.
Roho safi. So Kito, kama hata mmerecord.
Tumerekodi.
Video unafuta hiyo video.
Mofaa, achana na hiyo video.
Usitoe.
Mofaa, achana na hiyo video. Mofaa, hii video nataka kupostia watu waone.
Mofaa, tabia ya kupiga watu wenyewe wacha. Ona venye umeniumiza na mshipi.
Mofaa, hiyo video.
Yaani unasema
ona Kito, ona.
Amekupiga.
Ona nimefura, ona. Mofaa.
Haya, lakini Mofaa ilikuwa Mofaa, ilikuwa prank, ilikuwa prank.
mpaka saa hii.
Toka hapa pia wewe.
Wewe achana na hiyo tabia, Mofaa.
Wewe pia utumie akili vitu unafanya.
Mofaa, Mofaa, mimi ndo nimeplan.
Usijaribu kupost hiyo kitu. Mimi sitaki hata ukumbuke vitu za huko
Mimi ndo nimeplan hii prank.
Wewe, lakini Mofaa hujaiacha kupigana.
Na lazima, ayo, lakini mlisort sawa, mambo yenu iliisha vizuri.
Iliishanga na tukamaliza.
Hi guys, hi guys. Nilikuwa nimekaa sana bila kuprank Mofaa. I'm sorry for that kama niliwakosea, but lazima niprank Mofaa.
Lakini post hiyo video.
Nimetaka mkitoka church muwatch hii kitu. Wenye wameenda church, thank you, 'cause hii naye nimeprank Mofaa very openly. Nimeprank Mofaa. Mofaa, ambia watu kitu pale. Ambia kina mama nani kitu pale.
Anaambia huyo simjui.
Lakini Mofaa anachapana. Inawasha.
Lakini mlisort sawa, mambo iliisha vizuri. Sawa, my people, mimi sina lingine.
Lakini ball ni ya nani? Ball uko nayo ni ya nani?
Sina ball by the way. Hii ni kitambi.
Huyo hana mimba siku hizi, ndiye anakula.
Ni kunona, si unaona mtu akinona lazima akuwe na kitambi.
Ukula
Lakini siku hizi umenona.
Ukinona lazima. Si ulikuwa unanipea stress. Sasa nitakosa aje kunona? Unaona nimenona? Alikuwa ananipea stress. Si ulikuwa unaona vile nilikuwa nimekonda? Sasa hii niko.
Hata siku hizi mimi huwa sidate. Niliacha. Ulifanya huwa sidate.
Umeanza kurusha mistari.
Alifanya
Mbona unamwambia umeanza? Haya, wacha nikate kamera, mrushiane kamera kamera.
Eh, Wacha tu nikate mwisho.
Na rekodi. Lakini sio tafadhali usijaribu kupost.
Mofaa lazima ni post. Hii lazima tu. Ati siku hizi udate.
Eh? Alafu acha niwaambie kitu kidogo. Pia waende kwa channel yangu wa subscribe.
Waambie waende wa subscribe.
Uko na channel?
Eh, waende wa subscribe.
Uko na channel?
Watu wamesahau, bedhe nimekaa kama sijaweka But leo lazima niwaekee video.
Siku hizi uko na channel?
My people, Miss Nelling, nimesema thank you.
Subscribe.
This phone has been there just to record the sound. But Mofaa, ambia watu kitu tukimalizia.
Siku hizi uko na channel?
Niko na Masinzilani.
Lakini hata mimi sinanga ubaya na wewe. Siku hizi watu mimi nimekuwa mkubwa. Si ati nasema ati nakutaka, lakini mimi story yangu.
Lakini ukimtaka utamtaka, si ndio?
Lakini siku hizi umekuwa smart.
Lakini ukitaka
Nimeglow.
Lakini usikuwe na plan ya kunitaka, wewe siwezi kutaka.
Wewe unasema aje?
Mimi siku hizi nakula bila stress. Nilikuwa nakuwa stress na mwanaume.
Ulioleka?
Sijaoleka. Nataki kuoleka.
Bado unangoja nani?
Niko stress free. Nataka nikilala naamka.
Haya. Hizi story mwende mpige. My people, thank you for subscribing. Thank you for subscribing. Tukutane next time. Bye bye.